Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu. Imani inakupa kufahamu ukuu wa yule uliombeba. Sehemu nyingine anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Christ in me, it is the hope of glory. Sijui kama tunafahamu hiyo. Sio swala tu la kusema kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sio swala la kusema tu, ni swala la kuelewa, ni swala la kuelewa. Unaweza ukasema bila kuelewa, lakini anataka tujue ukuu, tujue mamlaka, tujue uweza wa yule ambaye tumembeba, uwezo wa kusamehe dhambi, uwezo wa kutuponya, uwezo wa kutulinda, uwezo wa kutupa kibali, uwezo wa kutufungulia fursa, uwezo wa yule aliye ndani yetu, wanangu, ni mkubwa kuliko aliye katika dunia. Roho Mtakatifu anataka tuelewe hivyo. Kwa hiyo anasema kwa imani twafahamu. Tunafahamu nini? Tunafahamu ukuu wa Bwana, tunafahamu mapenzi ya Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo tutayatenda. Kwa imani twafahamu nini? Mapenzi ya shetani, kwa sababu hiyo tutayakataa. Imani isiyokupa kufahamu mapenzi ya shetani na kukufanya uyakatae, hiyo siyo imani. Imani isiyokupa kufahamu mapenzi ya Mungu na kukupa nguvu ya kuyatenda, hiyo siyo imani. Imani tunayoitaka ni imani itakayokuonyesha mapenzi ya shetani, alafu unayakataa, unasema haya sio mapenzi ya Mungu wangu. That is the faith, kind of faith we want. Imani itakayokuonyesha mapenzi ya Mungu alafu inakupa msukumo kusema hiki fanya, hiki fanya, hiki fanya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa wiki iliyopita tuliona anasema kuna aliye ndani yetu na aliye katika dunia au aliye nje yetu. Sasa anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Anataka tujue, kwa sababu walokole wengi hawajui. Kwa sababu hiyo hawampi aliye ndani yao heshima inayostahili. Ndio maana ni mlokole bado anakwenda kwa waganga wa kienyeji. Ni mlokole bado anaambiwa sijui kuna keki ya ukombozi. Ni mlokole bado sijui anaambiwa kuna maji ya nini, kwa sababu haamini wala hajui katika ukuu wa yule aliye ndani yake. Haleluya! Watoto wangu, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Na tuliona kwamba aliye ndani yetu ni Yesu Kristo na aliye katika dunia ni mpinga Kristo. Tuliona hii text iko wazi. Ukiangalia ule mstari wa 3, text tuliyoisoma, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3, anasema hivi: na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Nakumbuka tulisema kumkiri Kristo ni zaidi ya kumtaja Kristo. Kumkiri Kristo ni kujiweka chini ya mamlaka ya Kristo, ni kukubaliana na yale anayotaka Kristo, ni kuhakikisha unampendeza Kristo, ni kuhakikisha unampa Kristo utukufu. Kwa hiyo kumkiri Kristo ni zaidi ya kumtaja Kristo. Unaweza ukamtaja Kristo lakini humkiri Kristo. Kwa hiyo nasema hapa, na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo, Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Maana yake nini? Maana yake tayari inafanya kazi, tayari inafanya kazi. Anaposema roho ya mpinga Kristo, maana yake nini? Ni roho ambayo inapinga mapenzi ya Kristo, inapinga kila kitu ambacho kinampa Kristo utukufu, inapinga kila kitu ambacho ni kwa ajili ya Kristo. Ndiyo roho ya mpinga Kristo, inapinga mapenzi ya Mungu. Kazi yake hii roho ni kukufanya wewe na mimi tusifanye yale tunayotakiwa kufanya kwa ajili ya Kristo. Ukitaka kutoa sadaka itakupinga. Ukitaka kumtolea Mungu itakupinga, na inakupa sababu ambazo utaziona ni za msingi, utaziona ni za msingi, ili usifanye kile ambacho kitampa Kristo utukufu. Ukitaka kuja ibadani itakupinga. Ukitaka kuimba kwaya itakupinga. Itakupa sababu nyingi tu, nyingi tu.
Kwamba unajua huwezi kwenda mazoezi, wewe una mitihani, huwezi kwenda mazoezi. Lakini katikati ya hiyo hiyo mitihani ungepigwa na ugonjwa. Kama ungesema huwezi kwenda hospitali, wewe una mitihani, huwezi kwenda hospitali, utaacha kila kitu na utaenda hospitali. Lakini kwa sababu hatujui roho ya mpinga Kristo inavyofanya kazi, unamuuliza mtu kwa nini hukufunga? Hata hakuna sababu yoyote. Sababu iko, roho ya mpinga Kristo imekukalia. Ndio maana haitaki ufanye yale mapenzi ya Mungu, ili usifanye nini? Ili usitekeleze mapenzi ya Mungu. Wewe unafikiri kuabudu kama tulivyoabudu leo, unafikiri au kuimba kama tulivyoimba leo, unafikiri kuna kuja kwa urahisi bila kulipa gharama? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ile hali ya kulipa gharama ndiyo roho ya mpinga Kristo inapinga ile, ili mambo kama haya yasitokee. Na wewe utaona ni kitu cha kawaida, utaona ni sababu za kawaida, lakini kaa rohoni utajua mpinga Kristo hataki Kristo aabudiwe namna hii, kuzama kwenye kina hataki, hataki. Kwa hiyo atafanya kila anachoweza kufanya awatingishe. Sina nauli ya kuja mazoezi, sijui sina nini, sababu za hovyo hovyo. Lakini ukikaa rohoni utajua mpinga Kristo anafanya nini? Yuko kazini. Yuko kazini. Yuko kazini. Oh, sijapewa hela ndio maana siwezi. Unajua mpinga Kristo yuko kazini. Anachopinga sio kweli kwamba wewe swala la kupewa hela. Anachopinga ni utukufu ule Kristo atakaopokea. Akija kwenye ndoa, wewe unafikiri unayempinga ni mke wako, unayemchukia ni mke wako, lakini hakuna, ni ule utukufu wa Mungu kwenye ndoa ndio yeye hautaki ule. Kwa hiyo atafanya kila jitihada, kila jitihada. Labda nikwambie.